Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Star TV, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa. Leo bwana tuko na mtumishi wa Mungu. Hapa utaenda kujifunza mambo mengi sana, lakini sogea karibu, na kama kuna mtu yuko mbali mwambie aje, kwa pamoja tujoini, kwa sababu tuko na watumishi wa Mungu. Baraka ni nyingi sana. Leo bwana tuko na mtumishi wa Mungu The C Prophet Komba. Kwa hiyo utaona hapo nimechanganya mambo mengi, The C Prophet, lakini atajitambulisha mwenyewe, utajua utofauti kati ya The C na Prophet, lakini utajua na nini, lakini leo yuko kwa ajili ya kuzungumzia kitu gani. Kwa hiyo endelea kutufuatilia. Karibu sana, uko na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, asante sana.
Karibu sana uweze kujitambulisha majina yako, lakini pia huduma yako iko wapi na kwa sasa unafanya nini?
Okay.
Karibu.
Kwa majina naitwa The Seer Christian Komba.
Yeah.
Ni mbeba maono wa huduma ya Small Tanzania, lakini pia ni msimamizi wa Kanisa la Yesu, huduma ya maombi na maombezi pale Salasala.
Okay.
Yes. Kwa hilo ndo jina langu na hiyo ndo nafasi na kazi ninayoifanya, namtumikia Mungu. Namtumikia Mungu katika viwango vya uonaji. Namtumikia Mungu katika nafasi ya uonaji.
Okay.
Unajua kwenye Biblia kuna zile huduma tano.
Yeah.
Kuna huduma ya kichungaji, kitume, kinabii, mwalimu na mwinjilisti. Na asilimia kubwa watu wanajua nabii tu. Lakini ndani ya nabii kuna mtu anaitwa muonaji. Ana play part kama nabii, lakini yeye ameenda extra zaidi ya nabii.
Yeah.
Yes.
Hapo sasa kwenye hapo ndo una tofauti kati, unakuta kuna tofauti ya prophet na huyo the seer ambaye ndo muonaji.
Ndio.
Watu wengi wamekuwa sasa hivi tunajua sana, tunaona kwamba mtu ukisema prophet watu wengi wanakuwa na mwamko kusema yeye huko ndo kuna Mungu au huko ndo utaenda kutatuliwa shida zetu. Lakini kwa nini wewe ukasema hapana, mimi sio prophet? Je, ni the way ambavyo umeona huduma yako ilivyo au ni Mungu alikuita katika engo hiyo?
Kuna tofauti kubwa sana ambayo nahisi asilimia kubwa ya watu tunakosea.
Okay.
Tunajiita majina kutokana na namna yalivyozoeleka, sio kutokana na Mungu alivyotuagiza.
Okay.
Ngoja nikutolee mfano kabla sijajibu swali lako. Ukiuliza mfano vizuri, Tanzania miaka ya 70 huko 80 hapakuwa na mtu ambaye alijiita nabii. Hapakuwa na mtu aliyethubutu kujiita mtume. Palikuwa pana wachungaji, wainjilisti ndio walikuwa wengi sana.
Okay.
Ikaja miaka akaibuka mzee wa Arusha akajiita yeye ni prophet. Watu wakajiuliza kwamba prophet kivipi? GeorDavie akajiita prophet. Baada ya hapo kuna mtu Tanzania hapa Dar es Salaam akaibuka mzee wetu akajiita Mtume Maboya, Dastan Maboya, ndio mtu wa kwanza kusema yeye ni mtume.
Okay.
Baada ya hapo akaja baba yetu Mwingira akajiita mtume na nabii. Wakati Mungu anawaita katika hizo idara hawakueleweka, hawakuaminika, hawakusikilizwa. Lakini kwa sababu zilikuwa ni nafasi zao, walizisimamia nafasi zao na zikawa baraka kwenye maisha ya watu.
Okay.
Ukiangalia mfano mwingine, Mwalimu Mwakasege ndio mtu wa kwanza kusema mimi ni mwalimu tu wa neno la Mungu, na watu wanamsikiliza.
Yeah.
Na sasa hivi huduma ya walimu imekuwa huduma pendwa kwa sababu kuna mtu alilipa gharama. Kwa hiyo tofauti ya the seer na nabii ni iko katika ufanisi, ipo katika utendaji kazi. Japokuwa wote unaweza ukawa group kama nabii na watu wanaweza kuwa group kama nabii, lakini tofauti ya nabii na the seer au mwonaji utaiona katika utendaji kazi wao.
Okay.
Nabii ni jicho la Mungu, mtu anayesikia, anayeona na kusema, ni jicho la Mungu. Lakini the seer ni mwonaji, ni overall. The seer anaona, anasikia, anasema, ana sense, anaweza akatumia viungo vya mwili wake kurelease, kupokea message from the Holy Spirit kutoka kwa Roho Mtakatifu na kuirelease kwa watu.
Yeah.
Kwa hiyo the seer, Biblia inasema Bwana akafunga macho ya nabii, akafunika kichwa cha mwonaji. Kwa mwonaji ni kichwa katika idara ya unabii. Hapo nikikwendea zaidi nitasema kwa mfano madaktari wote ni madaktari, lakini unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa Shida yako ya mifupa muone specialist fulani. Kwa kwenye engo ya uonaji deeper zaidi katika ulimwengu wa roho, ndo kuna watu wanaitwa the seers. Japokuwa Biblia inasema sasa hivi hao ndio wanaoitwa manabii, zamani waliitwa waonaji. Kwa sasa hivi huduma ya uonaji haiko sana, bali huduma ya unabii ndio imekuwa kubwa sana.
Lakini ukisema huduma hii ya muonaji, ina maana hata na wewe pia unaifanya. Hivi unafikiri kwa nini labda waonaji kipaumbele chao kimekuwa kidogo tofauti na hawa manabii?
Yes. Majina, cheo.
Shida ni cheo, lakini
Yes. Yaani majina ni mtu anaona kwamba nikisema muonaji kuna gharama ya kuilipa mpaka watu wakitambua hiyo huduma. Lakini nikisema nabii tayari kuna watu washalipa hiyo gharama, kwa mimi naendelea tu.
Okay. Okay.
Lakini waonaji wapo Tanzania, wako waonaji.
Okay. Okay.
Yes.
Ni vile tu labda tuzungumzie kwa hivi, labda waonaji wengi labda hawapendi kujitambulisha.
Yes, kwa sababu sio watu sana wanaojionyesha. Kwa sababu muonaji ni mtu ambaye anaweza akasikia, anaweza akaona, anaweza akasense, na ni lazima aseme. Sasa mara nyingi hawa ni watu ambao hawapendi, yani kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa low keys. Watu ambao wako very low, yani ni low key sana. Ni watu ambao utawasikia wakisema pindi Mungu anataka kuongea, utawasikia wakikemea pindi Mungu anataka kukemea, utasikia wanaleta ujumbe pindi Mungu anataka kuleta ujumbe. Kwa sio lazima hata umuone kanisani akihudumu, anaweza kaa kanisani kwa kimya, lakini ukitokea ujinga ata release message from the Holy Spirit kwamba Roho wa Mungu anataka hichi kitu.
Mi nafikiri kuna mtu anatuelewa sana. Hiki unachozungumza, kama kuna muonaji yupo ametulia mahali, pengine hakujua yeye asimame katika engo ipi, kuna kitu anaelewa.
Kabisa kabisa.
Kwa mtumishi wa Mungu karibu sana, lakini leo tuko na mada yetu pendwa hapa kidogo inahusu Mkristo ni nini. Kumekuwa na mambo mengi sana, kila mtu anazungumzia kwa nafasi yake.
Okay.
Lakini leo tumepata kibali cha kuwa na wewe mtumishi wa Mungu. Tunatamani watu wanaotutazama sasa waweze kuelewa Jumapili ya leo. Tukisema Mkristo, Mkristo ni mtu wa namna gani? Karibu.
Mkristo ni neno pana sana na ni neno ambalo kila mtu ana haki ya kulichambua vile ambavyo yeye anahisi ni sawa.
Okay.
Lakini Mkristo kibiblia ni mwanafunzi wa Kristo. Mkristo ni yule mtu aliyeamua kumfuata Kristo. Huyo ndo Mkristo. Kwa ni mtu ambaye ameamua kumfuata Kristo, ameamua kuwa mwanafunzi wa Kristo, ameamua kuenenda vile Kristo anataka. Huyo ndo Mkristo.
Na huyu Mkristo ni mtu yeyote ambaye ameamua kumfuata Kristo.
Mkristo ni mtu yoyote aliyeamua kumkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake na kuenenda vile Kristo anataka. Huyo ndo Mkristo.
Okay, tuanzie hapo sasa kwenye kuenenda. Ni mwenendo gani ambao Mkristo kama Mkristo anapaswa aenende nao yeye kama Mkristo?
Yeye kama Kristo ni mwenendo upi ambao Mkristo anatakiwa kwenda nao? Kwenye engo ipi?
Kwenye engo ya
Mavazi, muonekano, tabia, mwenendo upi?
tuanzie kwenye tabia ya Mkristo, alafu tuje pia muonekano wake ambao hata kama hatasema yeye ni Mkristo, lakini kuna vitu ukiviangalia, mimi nikikutana na wewe tu kwa haraka haraka naweza kujua ni mtumishi. So unaweza ukaongea tu habari nikahisi ni mtumishi, lakini pengine mavazi yako yanaweza usiongee, lakini mimi nikaja kukwambia mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tukawa hatujuani, lakini mimi nimekuona, kuna kitu nimekiona. Kwa hiyo tuanzie hapa kwenye mwenendo wa huyu Mkristo au tabia.
Hilo kidogo ni elimu pana, ila naomba niseme Mkristo ni mtu yoyote aliyemkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Okay.
Unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuruhusu aishi ndani yako, wewe ukawa ni hekalu la Kristo, automatically Kristo akikaa ndani anakubadilisha.
Okay.
Sasa hivi watu wanawapima Wakristo kwa muonekano wa nje, wanawapima Wakristo kwa dressing code, mavazi yao, wanawapima Wakristo kwa nywele zao na vitu vingine.
Sana.
Yeah.
Lakini kwa nikwambie, sio kipimo sahihi cha kumpima Mkristo.
Okay.
Sio kama unanielewa.
Yeah.
Mkristo, mtu aliyeamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuyaishi mapenzi ya Kristo, huyo ni Mkristo. Tabia yake ikoje? Mfumo wake ukoje? Leo hii kuna makanisa yanabagua watu, hapa niseme hivi, kwa sababu ya mionekano. Leo hii kuna watu wanabaguliwa kwa sababu ya uongeaji. Lakini mimi naomba nikwambie, ukiona kuna mchungaji, naomba niweke very clear, ukiona kuna mchungaji anambagua mgeni au mshirika kwa sababu ya jinsi alivyo, kuna mashaka na huyo mtumishi, kwa sababu kanisa ni garage.
Wow.
Kanisa ni garage, ni sehemu ambapo vitu vibovu vinaingia ili kutengenezwa. Ni sehemu ambapo vitu visivyofaa vinaingia ili kutengenezwa. Kwa hiyo kahaba anayejiuza akimpokea Yesu Kristo leo, usitegemee kesho atakuwa mtakatifu.
Okay.
Itahitaji muda wa kumtengeneza. Sasa kwenye ule muda ambao Roho wa Mungu anamtengeneza, ukimpima kwa mavazi utakuwa unamkosea. Ukimpima kwa uongeaji utakuwa unamkosea, kwa sababu ni gari bovu limeingia garage ili litengenezwe. Na ndio maana pima hii kwenye Biblia watu wengi hawaongei siri. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuwa anaondoka, alipowapima wanafunzi wake kanisa la watu 120, aligundua kuna sehemu hawajawa strong spiritual. Akawaambia kaeni mpaka mtakapojiliwa nani? Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu awasaidie kuyaishi maisha yampendezayo Kristo. Kwa hiyo maisha yampendezayo Kristo mtu anaanza kuyaishi pindi akimpokea Roho Mtakatifu na akikubali kuishi naye, automatically atabadilika. Siko umenielewa hapo?
Sana.
Automatically atabadilika, ataanza kubadilika mavazi, atabadilika uongeaji, atabadilika tabia, kwa sababu Roho wa Mungu akikaa ndani anambadilisha mtu taratibu. Lakini tukisema eti mtu ameokoka leo, anasema umeokokaje? Unavaaje hivyo? Ah, unakosea. Unakosea.
Lakini tukija kwenye sasa hivi kuna watumishi wa Mungu wengi sana, wengine wanafanya vizuri mtandaoni, lakini pia huko huko kwenye mtandaoni na katika jamii zetu unakuta kuna tabia ambazo wakiziona. Mimi nafikiri waathirika wakubwa ni sisi watoto wa kike au wa mama, kwa the way tunavovaa, tunavosuka. Kuna mwingine hata kanisani haruhusiwi kabisa kujipamba na hata nywele zake kuonekana. Lakini hii kwa mtumishi sasa, kwa sisi watoto wa kike tunatakiwa labda tuwe na muonekano upi ambao kweli hata tukionekana seme yes, yule ni wa kanisani. Mtu akiniona Stella Shao aseme yule anaenda kanisani. Je, tuvae sana nguo za kufunika vichwa, labda ni dhambi? Kuna mtu anaweza kusema labda kufunika kichwa ni dhambi, kukiacha kichwa wazi ni dhambi, utakiwa ufunike kichwa. Mtoto wa kike utakiwe kujiremba sana, utakiwe kufanya nini? Hii imefika mbali sana. Kuna wengine kweli urembo una mambo mengi, lakini ni kwa namna gani basi huu urembo wetu unaweza ukamtukuza Mungu?
Naweza kukujibu jibu jepesi, lakini lina maana kubwa na litachanganya watu. Kwa mtoto wa kike, ili uonekane kwamba wewe ni Mkristo katika mithili ya mavazi, vaa mavazi ambayo unaweza ukavaa ukweni
Ili ni jepesi sana
na ni nzito. Vaa vazi ambalo unaweza ukavaa ukweni.
na ndo yawe mavazi ya kila siku.
Yani ya kila siku, ambayo kama kila siku unakutana baba mkwe. Au vaa mavazi ambayo unaweza ukaingia nayo Ikulu. Yaani fanya mfano kwamba umeajiriwa na Mama Samia rais wetu, amekuajiri Ikulu. Utaendaje Ikulu kila siku? Yaani kila siku unabidi uatendi Ikulu Monday to Monday. Yale mavazi ambayo utayavaa Ikulu, yale mavazi ambayo utayavaa ukweni, tena kwa baba mkwe mkali.
Sio baba mkwe tu, baba mkwe mkali.
Kwa baba mkwe mkali, watani wangu Wasukuma, baba mkwe wa Kisukuma, baba mkwe wa Kikurya, yale mavazi ambayo ukaenda ukavaa mbele yake, sasa ndo yawe mavazi yako ya kila siku. Kwa nini nimeongea hivyo? Nimeongea hivyo kwa sababu watu wanaheshimu wakwe kuliko kumheshimu Mungu.
Okay.
Watu wanaheshimu viongozi wa serikali kuliko kumheshimu Mungu.
Mm.
Kwa sababu wale wanawaona lakini Mungu hawamuoni. So hata kama mtu ameingia garage, lakini anabidi ya Roho wa Mungu amshape kuwa vile ambavyo Mungu anataka kuwa.
Mm.
Kwa vazi pekee unaweza ukalivaa mtoto wa kike ukaonekana wewe ni Mkristo, ni mavazi ambayo bora zaidi ya lile unaolivaa ukweni.
Mm. Mm. Na wengine wapo wana ni sawa, hiyo ulivyozungumza umezungumza vizuri sana, kwangu mimi nilipokea vizuri. Lakini mwingine anaweza kusema kweli naweza nikavaa kama niko ukweni ni vizuri, lakini sasa kulingana na mazingira labda ya kazi, saa nyingine anabanwa, labda anabidi avae hivi avae vile, hiyo ndio inamfanya sana aonekane yupo kwenye namna hiyo ya mavazi, lakini labda sio tabia yake. Huyu naye aendelee kuvaa kama ya ukweni au aendelee kujistiri panapostahili kujistiri.
Na kujibu hivi, tatizo la Watanzania wengi au Wakristo wengi wanakataa ushamba.
Mm. Mm.
Yaani kwenye maisha hakikisha unafanya yote, lakini at least kuna kaushamba kidogo
Unabaki nao.
unabaki nako. Mama zetu tulikuwa tunawaona
Mm.
akienda kazini, akienda sokoni, kwenye pocha na kitenge. Akikutana baba mkwe, atatoa kitenge haraka, atajifunika na kupiga magoti kusalimia.
Mm.
Unajijua leo na ratiba kwenda ibadani. Sehemu yako ya kazi nakwambia uvae vimini. Beba kitenge. Beba kitenge.
Mm.
Ukifika sehemu ya ibada, jistiri.
Mm.
Jistiri, vaa vizuri, nenda sehemu ya ibada. Kwa hiyo kama kazi inakulazimisha uvae mavazi ambayo unajua uwezi ukavaa Ikulu au ukweni, basi tembea na kitenge.
Mm.
Yaani kikubwa ni kwamba jifunze kujistiri, jifunze kujiheshimu mbele za uso wa Mungu kabla Mungu hajaruhusu watu wa kuheshimu. Huwezi ukaheshimiwa na hata paka kama we mwenyewe haujiheshimu.
Mm. Hapo mimi nimekuelewa sana. Yaani sana. Na kama mtazamaji wangu labda kuna binti yuko mbali, muite asogee, kwa sababu hiki unachokipata sio tu Ukristo ni nini, lakini pia hii imeenda mbali hata pia kwenye maadili ya mtoto wa kike kujistiri. Yani usiache yani kwenye pochi yako usiache kuwa na kitenge. Hiyo mtumishi
Ni ushamba wanaita. Sasa tunaweza tuache ushamba kidogo, yani kuwa mjanja, kuwa wa kisasa, ila kwenye ukisasa kuwa na kaushamba kidogo.
Hiyo imeeleweka. Nafikiri kama kuna mtu atatuangalia ameelewa. Mimi mwenyewe nimeelewa kwa ndani sana
Kwa ndani sana. Kwa hiyo utaleta kaushamba kidogo.
sana.
Aha, sawa.
Okay, hapa tumeangalia Ukristo ni nini, lakini tabia gani huyu Mkristo anatakiwa awe nazo na afanye nini, afanye nini, afanye nini. Hizo ndo tabia ambazo zinaunda Ukristo. Lakini pia ni nini ambacho pamoja na hizi tabia akafanya akavaa kama yuko ukweni, wakajistiri vizuri, lakini ni nini ambacho akifanya kinaweza kikamtoa kwenye ile muonekano, ile sura ya Ukristo?
Dhambi. Unajua watu dhambi sijui tunaizungumziaje.
Mm. Mm.
Lakini mtu ukimpokea Kristo, kitu cha kwanza anakufanya kuwa mwana. Hili ni somo lingine pana.
Mm.
Nitaomba siku nyingine nikija nitafundisha.
Mm.
Kuna tofauti ya hatua za kiroho.
Mm.
Hatua ya kwanza, mtu akimpokea Kristo anafanya kuwa mwana, mtoto mdogo mbele za Kristo. Akianza kukomaa anafanya kuwa mtoto wa Mungu, baadaye anafanya kuwa mtumishi wa Mungu. Kuna hatua za ukuaji wa kiroho.
Mm.
Mtoto mdogo anapookoka, hata akiita baba, Mungu anamsikia na kumtetea, kwa sababu ni mtoto mdogo.
Mm. Yeah.
Ni sawasawa na kwa wazazi, mtoto akiwa mdogo anaweza akajiangusha mwenyewe akalia na ukambembeleza badala ya kumchapa, kwa sababu ni mtoto mdogo.
Mm.
Anaweza akamwaga maji kwenye TV au akatia TV jiwe, TV ya inchi 50, akaanza kulia yeye mwenyewe. Baada ya kumtandika ukaanza kumbembeleza, kwa sababu ni mtoto mdogo.
Kabisa. Mdogo. Mm.
Lakini akifikisha miaka kadhaa akifanya huo ujinga, atachezea mikwaju mpaka hawezi kukaa vizuri, kwa sababu ameanza kuwa mwanafunzi, ameanza kujifunza namna ya kuenenda.
Mm.
Kwa hata kwenye maisha ya kiroho yako hivyo, kuna nafasi mtu akuwa mtoto mdogo, afu kuna hatua Mungu anamfanya kuwa mwanafunzi.
Mm. Mm.
Sasa Ukiwa mtoto mdogo unapata utiisho wa kimungu, unakuwa una utiisho wa kimungu kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Hapo kila mtu anakupenda, kila mtu anakusifia, kila mtu anakuona wewe ni bora, kila mtu anataka kukaa na wewe kwa sababu ya ule utiisho.
Mm. Mm.
Unakuwa na sura nzuri kwa sababu ya utiisho. Unakuwa kijana handsome hauzeeki kwa sababu ya utiisho.
Mm.
Unajua ukiokoka uzeeke, kwanza kwenye wokovu hauzeeki kwa sababu ya utiisho.
Kabisa. Sana.
Lakini utakapofanya dhambi, dhambi inaondoa utakatifu ulio ndani.
Mm.
Utakatifu ukitoka, utiisho unapotea. Kwa kitu pekee ambacho mtu abidi akifanye ili a maintain katika Ukristo ni kuhakikisha kwamba anakaa mbali na dhambi, na hata anapojihisi amemkosea Mungu basi akimbilie toba.
Mm. Mm.
Biblia inasema na toba ikae kinywani mwako. Kwa aikimbilie toba ili awe huru.
Mm. Nimekuelewa sana mtumishi wa Mungu, lakini pia kulingana na muda wetu na kuna material mengi, mimi ningetamani pia siku nyingine tufanye kipindi kwa masaa mengi zaidi.
Nashukuru sana.
Lakini ningependa kukuambia kitu kimoja. Watu wengi wanaotufuatilia ni vijana, na makanisa siku hizi yanaingiliwa sana na vijana wengi kuliko wazee, ndo jinsi hali jinsi ilivyo.
Yes.
Lakini ni kitu gani basi tufanye ili kuwaokoa hawa vijana ambao wanaingia kwenye Ukristo, pengine hawajui Ukristo na nini ni nini, lakini wanaendelea pia kutoka kwenye uso wa Mungu kulingana na dhambi. Wafanye ili tuendelee kubaki kwenye uso wa Mungu kama vijana, lakini pia tubaki chini ya neema ya Mungu.
Okay. Ukitaka kumkomboa Myunani, ishi kama Myunani.
Mm.
Ukitaka kumkomboa kijana, ishi kama kijana.
Mm.
Alafu mfundishe kijana. Biblia inasema wanangu wanaangamia kukosa maarifa.
Mm.
Makanisa mengi ya kiroho au Wakristo wengi hatufundishi sana, tunahubiri sana. Kwa mimi ningeshauri makanisa ambayo yanapokea vijana kwa wingi, ikiwemo makanisa ambayo mimi nayasimamia, kuwe kuna madarasa ya kutosha ya kuwafundisha watu undani kuhusu Ukristo, kuwafundisha watu mipaka ya Ukristo, kuwafundisha watu wanayopaswa kufanya, wasiopaswa kufanya wakiwa ndani ya Ukristo.
Mm. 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 Okay.
Njia pekee ya kuokoa kizazi cha sasa hivi kisipotee na huyu baba wa uongo shetani ni kupanda mapando mema kwenye mioyo ya watu kupitia mafundisho.
Mm.
Kwa mafundisho yawe mengi, maombezi yawe mengi, yaani mafundisho yawe mengi, maombi yawe mengi, alafu sarakasi nyingine ziwe chache.
Mm. Mm. Na dhambi kubwa ambayo inatuangusha sisi vijana sana sana ni dhambi ya uzinzi. Kila mtu anaizungumzia kwa engo yake, lakini kwa ufupi tu utupe hii dhambi tunaiepukaje kama vijana? Manake ni kweli tunaenda makanisani, ni kweli tunatembea na Biblia kubwa na tunaweza tukavaa kama tupo kwa baba mkwe vizuri kabisa, lakini unakuta kinachotuvuta nyuma ni dhambi ya uzinzi, na wengine sasa hatuichukulii kama dhambi, tunaona ni tabia tu miongoni mwa tabia zetu.
Kwanza hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo.
Mm.
Zote zote ni dhambi, lakini uzinzi, okay, naomba nijibu hivi yani wanielewe.
Okay. Mm. Mm.
Kwa msemo wa Kiingereza unasema an idle mind is devil workshop. Akili iliyo idle, akili iliyo tupu, yes, ni nyumba ya shetani. Kijana, ili ujiepushe na hii dhambi ya uzinzi, njia rahisi na nyepesi ya wote, kimbia.
Mm.
Yaani ndio njia rahisi na nyepesi, kimbia.
Pale uzinzi unapokukaribia, wewe kimbia.
Kimbia. Nilivyokuwa nakuwa msemo ukasema toka nduki, kimbia.
Mm. Unaachana nao, unaondoka.
Ndo njia ya kwanza, ndo njia rahisi.
Mm.
Yaani usikemee uzinzi, haukemewi.
Mm. Mm. Unakimbiwa.
Yaani unaingia guest afu unakemea uzinzi, haukemewi.
Hapana. Mm.
Njia pekee ni kukimbia, hiyo njia rahisi.
Mm. Mm.
Lakini njia ya pili ili uishinde dhambi ya uzinzi ni kuwa na maono. Mwenye maono hazini ovyo. Ukiona mtu anazinizini ovyo, hana maono huyo, hajui wapi anaenda.
Okay.
Kwa kuwa na maono, kuwa na maono alafu yafanyie kazi.
Mm.
Nina uhakika ukifanya kazi maono yako hautakuwa una muda wa kuwaza uzinzi. Kwa kimbia. Ukiona mbio zako ni fupi, jikite kwenye maono yako.
Mm.
Simamia maono yako. Maono ukiyasimamia ukiwa busy itapunguza sana. Tatu, tamani kupata maarifa.
Vijana wengi hatusomi. Naomba siku moja nije kukufundisha kuhusu madhara ya dhambi ya uzinzi.
Mm.
Nisha kumwambia mtu siku moja, unaposhiriki tendo la ndoa na mtu mara hii, mnabadilishana nafsi, mnapeana 50% kwa 50 ya roho inayotawala maisha yako. Kwa tendo cha kuzini tu na mtu, maanake nyinyi mnakuwa mwili mmoja.
Mm.
Biblia inasema utamkumbuka mume wa ujana wako. Kwa mnapozini mnakuwa mwili mmoja, unampa 50% ya roho yako na akupa 50% ya roho yake.
Mm.
Sasa huyo unayezini naye unapajua kwao? Una mizimu ya aina gani? Una maroho ya umasikini yamekaa hapo ngwa, maroho ya kutokuolewa yamekaa hapo, maroho ya kutokubarikiwa yamekaa hapo. Mtu mmoja ana maroho 100. Alafu wewe binti unakutana naye tu Sinza, kisa ana crown magari ya chuo, unaenda naye.
Mm. Mapema tu. Mimi nimekuelewa sana na ndio maana nikasema tutafute muda ambao tutafanya hichi kipindi. Lakini sasa hapa nimeshapata kwamba tutafanya kipindi cha namna gani. Ni kwamba tutazungumzia madhara ya uzinzi.
Ni sawa.
Lakini kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu tunataka tutoke huko na namna ya kutoka, madhara yametupata, tunatokaje?
Hilo somo kubwa nitafundisha.
Kwa hiyo karibu sana, lakini pia nashukuru sana. Kuna vitu vingi ambavyo tumegusia kidogo kidogo, lakini vina maana kubwa na faida kubwa. Muda huu mtumishi wa Mungu nikukaribishe utambulishe huduma zako.
Nashukuru.
Mwanzo ulizitambulisha, lakini pia unahudumu wapi? Lakini kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupataje? Watu wamekusikia hapa, wakitaka kuja kwenye ibada wanakujaje? Karibu.
Sawa. Ni msimamizi na mwanzilishi wa makanisa Small, lakini pia ni msimamizi wa kanisa la Yesu, huduma ya maombi na maombezi pale Tegeta Salasala. Njia pekee na rahisi ya kunipata ni kwa namba ya simu. Hiyo ndio njia rahisi na nyepesi ya kunipata. Namba yangu ya simu ni 06 56 20 34 66. Ndio njia rahisi kuliko zote, kwa sababu hiyo namba ukinicheki WhatsApp ukanipigia simu, nitakuuliza uko wapi.
Mm.
Ukinijibu uko sehemu fulani, nitakwambia wapi huduma yangu iliyo karibu na wewe.
Mm.
Hapo unaweza kwenda kufanyaje? Kuhudumu. Lakini pia Instagram ni Prophet Christian Komba.
Mm.
Prophet Christian Komba. Facebook ni Nabii Chris. TikTok ni Prophet Christian Komba.
Mm.
YouTube ni Smoan TV.
Naomba urudie tena namba ya simu, maana yake kuna wengine ndio.
Ya simu kwa faida ya wote. Hiyo masaa 24.
Mm.
WhatsApp na kawaida ni 06 56 20 34 66. 06 56 20 34 66. Inapatikana WhatsApp, inapatikana kawaida. Nipigie hapo, nitakutumia link za magrupu ya maombi na maombezi, nitakutumia link ya YouTube, nitakutumia link ya Facebook, ya Instagram. Utajifunza mengi, kwa sababu out of being a prophet, mimi nafanya spiritual life coach. Ni coach wa maisha ya kiroho.
Mm.
Kwa labda kuna mambo yamekutatiza, unatembea na mume wa mtu, una maroho ya mume wa mtu, unataka kujitoa, just come, I will teach you.
Mm. Okay, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Lakini karibu sana, na hilo tulilozungumzia liweke tu kwenye ratiba yako. Kuna siku tutaandaa muda mzuri kwa ajili ya kufanya hicho kipindi kwa niaba ya vijana, lakini kwa ajili ya watu wengi. Iko ni tatizo kubwa, lakini natamani lipate ufumbuzi. Mungu akubariki sana, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Amina. Mtazamaji wetu wa Star TV, Mungu akubariki sana. Tumejifunza vitu vingi, tumepata elimu kubwa, lakini pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu, ameacha namba zake za simu. Endelea kumfuatilia, lakini endelea kutufuatilia. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa ujuzi mwingi na vipindi vingi vinavyokuja. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Stella Shao. Mungu akubariki, endelea tena kutufuatilia, ubarikiwe sana sana. Amina.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu.